Kuna story nimeona ati ina trend.
Aha.
SGR.
Aha.
Mimi nashindwa kwani watu hawajai panda SGR?
Aha.
Kwani watu wako na excitement gani na SGR? Nafungua kumbe ni super gonorrhea.
Oh, eh.
Bro.
SGR.
Kwani watu wa siku hizi hawana uoga? Mimi nakumbuka super gonorrhea, si watu wanaita SGR.
Oh, SGR ni super.
Mimi nakumbuka nikiwa primo tukiletewa wale madaktari walikuwa wanakaa na zile mavideo fulani za mamchudezi zimekatika juu ya hizo ma STI.
Mimi nadhani ni train.
Sijui manini.
Machat.
Hizo machat wanawekea kwa wall hapo, wanaonyesha, wana educate against sex na sasa kuambia wasee kuhusu STIs.
Yeah. But
Kwani watu wa siku hizi hawana uoga?
Mr.
bana.
Mi hiyo kitu ilistick kwa akili mpaka hey.
Nini, I don't think hata ni story na kuonyeshwa mapicha manini. Hii sasa sahii tu sosa like our young generation hatuko scared anymore, tuko
Si scared bro, ini okay. Mi naweza sema ni auto programming. Auto programming ya venye world iko saa hii, kutoka mtu wetu akuwe mdogo mpaka hiyo point inafika napata hizo magonoria.
Magonore.
Unaona, okay, kama saa hizi mamovie zenye tuna watch, ma Netflix nini, utapata chali na dem wamejuana kwa club.
Na wakaenda
Hiyo hiyo siku wanaenda wananyanduana, tunaonyeshwa hiyo scene yote.
bana.
Na aoneshi venye wanaonyesha, hata aoneshi ati huyu jamaa amevaa kondiko ama nini, inakuanga ni kama ameenda kama amezama.
Ni ngos ngos.
So niambie, huu ni mtoi amewatch hizi movie kutoka kwa mtoi. Hao movie sa unajua sasa saa hii TV ndio
Medium.
nasema, ndio media, ni kama ndio mzazi wa day to day. Huyu ndio anafundisha mtoi vitu mingi sana, unaona?
Wanalelewa na TV.
Juu mapero yao wanalelewa na TV. So hata mtoi akiwatch hizo vitu kutoka kwa mtoto, watu wamejuana
Ameona tu.
Anakuwa programmed na hizo vitu.
sijui wapi, venye siku hizi venye kuna zile nini, one night stand ni mingi, yani unaonyeshwa ni normal. We patana na msee kwa club, mkifeel vibe is right, mnaenda mnanyanduana hapo na hapo, hata mjua ametoka wapi.
Mnanyanduana.
So hizi mamovie zinafundisha wasee, naweza sema tu ni media venye kuko saa hii, mangoma zenye wasee wanasikiza.
Yeah.
So ukiwatch hizo vitu kila siku kila siku kila siku, utajipata pia wewe kwa pale tao, uko kwa kaunta unangojea tu mtu ako hapo umpige kitu.
Mdii. Unaonaje Nathan? Anasema ukweli.
Ah, but then ni true kabisa. Juu hata si TV peke yake. Sahii hata simu watu unapata mtu yako like 7 years ako na smartphone.
Social media.
Vitu ana access hapo hivyo, hakuna ile parental control pia. Na time ana spend hapo hivyo na simu yake na time ana spend na mzae, unapata 70% ako solo anaangalia hizi vitu. Alafu pia pressure ya nini, mabesti zake pia
Amuoni kama mnaeka blame kwa vitu as much as of course inachangia, but mnaeka blame sana kwa kitu yenye you as a parent unaweza control. What do I mean? Number one, TV unaweza muuzimio TV ama uweke programs zenye ziko fine tuned to your liking. Juu ukisema ni gonore, mi nasema ni sisi wenyewe ndo tumeamua kukua. Like right now society yetu kuna venye inaenda inakuwa tu si best. Juu kusema tu ukweli, sahii mademu wote, si wote, almost karibu wote au wadogo wote wanakwambia gaje ukitaka kumzama na kondiko, I'm locked, I'm latex.
inamuumiza.
Kuna watu wanasemanga ni latex.
Sio wote bro,
Sikia, sikia, but most of them wanasemanga latex. We kwanza
not most of them.
I'm
Mi hata sijui brother, wewe kwanza
venye umezama wa 50.
allergic to latex.
I'm allergic to latex.
si wote.
Wanasemanga aje mlami?
Cheki tumeenda sana. Simwache hata guest ajiintroduce manze.
By the way, tumeenda sana.
No.
Ni venye hiyo topic iko
Hapa mtapigana mangumi.
na bugdha. Mi kwanza huyu naweza mkanda.
Unajua lakini shida yako
Karibu, karibu sana guest.
Ona kanda kila guest wewe.
ubonga kama ndonga.
Huwezi kanda guest wetu.
Unabonga tu alafu unakandwa.
Naboka tu kama ndonga. Jeff karibu.
Shukran.
Manze Jeff amekam kutu join tena. Last time manze alitupeleka mbio.
Our comments wako zile za huyu mjamaa jo aachi tuongee.
Sare, acha pangarira mzee.
Sasa leo lazima tukandane mzae.
Lakini umesahau walisema ako na information.
But karibu sana. Ako na information. Walikuwa wanasema huyu guys ni smart sana.
Acha tusijiekee, acha tuwaletee akama apatie information.
But wacha bana. Alisema hii story lazima come through.
Sawa, gotea watu basi.
Nagotea wasee wote wenye wanasikiza hii show. Na asanteni kunileta tena kwa show.
Karibu sana bro.
Umefinya hiyo sauti QLGB.
Usianze.
Sawa sawa.
Ulikuwa unasema nini, Steve? Ati ulikuwa unasema?
Mi naonaje? Huyu msee amesema poa. Na pia umesema poa, na pia umesema poa, but being in a tech space, mi si niko kwa hiyo tech space. Na kuwaga na advocate, hakuna siku yenye TV itaharibu junior wako.
Ah, bro.
Kitu wewe unaweka hapo, sikia, kitu wewe unaweka hapo venye unaalau mtoi wako atumie.
Z. Z.
Like it's, listen, kuna kitu inaitwa user capability na user functionality. Venye wewe unatumia machine, venye unatumia simu, you can, there's so many ways za kutune kitu ikwe best kwa mtoi.
Unajua wewe ni mtu wa IT, brother. Sikiza.
Okay, unajua you can do all that. Huyu mtu ana mabeste huko nje.
Thank you.
Kuna wazazi wake wenye pia like they are not like you. Na kuna obviously atakuwa na access ya hizo vitu zote. No matter how strict you are, umeweka hizo vitu zote.
Kwanza sasa ukimkazia, wacha nikwambie bro, ataona budangu amenikazia TV, amenikazia tenje, lakini mori wangu pale nje ananionyeshanga buri daily.
Burini.
Buri, buri.
Oh!
Yeah, man. Eh?
Lil Buri.
Anatoka anashindwa, mzae amefanya nini simu yangu? Trust you me, huyo mtoto si fala. Atachokora hiyo simu mpaka ajue venye atazifanya, atazieka off. Na akizieka off, akikuona umeingia anaenda nazima na delete hizo vitu zote.
Ni hivyo.
We unakuja unachukua simu.
Anacheki. Unajua Google inaweza track kila kitu mtu ana watch kwa simu.
Bro, nimekwambia wewe ni mtu wa IT. Tuongee kama Mkenya wa kawaida.
Wase wa kawaida, kweli, kweli, sawa.
Sijui Google, sijui nini, sijui nini.
Wacha nijirudishe chini.
Jirudishe chini kama Mkenya wa kawaida.
Ni ukweli kitu mse anasema, especially hiyo story ya kenye tuna watch siku hizi. Wanaenda wakidilute morals on TV and on every movie and on everything.
Yeah, that's true.
Na si tunaona hiyo ni cool, tunaanza kuemulate hizo tabia.
That's true.
Wana introduce hizo vitu, wanaifanya ikae normal, so pia wewe.
So unaona hiyo ndio inaleta gonorrhea Nairobi.
Sioni hiyo ndio inaleta gonorrhea.
Hapana, wewe wacha kwa hivyo brother.
Mi nasema generally venye morals za wase zinaenda tu zikididimia.
Na try, ngoja. Na gonorrhea inatoka wapi Nairobi?
Hiyo naweza sema noma ni nini? Noma ni tukicome back down to education system ya Kenya, na mi hiyo kitu ni bo sana kwa sababu tunafunzagwa tu tukue marobot. Hatufunzagwi tujue mbona na to think critically na hiyo kitu itatusaidia aje. Utakuja uambie msee ako in his, especially boy, tuliona maboy wakiwa in their teenage sex peak yao iko high.
Yeah.
Unawambia wewe usikulane, hakuna venye ata avoid, ni hard.
Ni nature.
Mwambie venye ataifanya vizuri, si ifanya ikae kitu mbaya mpaka saa ile unaifanya kama umejificha, unaifanya wrongly.
When Ushaona msee ako na gonorrhea ama ametakiwa nayo?
Waje nione wapi, nione wapi?
Bosi hapo ushaisikia story nini?
Sikia, story ni hivyo inasema kama wangekuwa natufunza fiti ile design ya hizi vitu happen, nyinyi maboys, nyinyi madem mefika of age na mnaweza, lakini approach it this way. Watufunze kuhusu
Prevention.
Ah.
prevention hizo vitu zote.
But sikia
Nyi
Mlami anasemaje?
bro, unajua unasema kitu poa, lakini I think inafaa kuanza na Peru.
wasee. Ah, ah.
Mlami unasemaje?
Haifai, sikia, sikia.
Ile kusafisha mnasafisha jo.
Wanasafisha sana.
Kanairo mmesema kwani watu wako na gonorrhea ni watu ati Gen Z wamelelewa na simu? Si ni wasee rika yetu?
Zi, ni watu wa kitambo, ma 30s pia wanashikwa nayo
Si ni rika yetu?
Wamesema ni from 18 to 35.
mafrutis.
18 to 35 ni rika yetu. Si ndio?
Ndio sisi.
Ni sisi, ni sisi.
But 35 hata to 45, wacha tuiweke hapo, wacha tuuze.
Exactly. Bro, sisi rika yetu tulianza kuona tenje 2000, 2001.
Masponyo ndo.
Ukweli uongo?
Ukweli.
Tenje zimeingiza net tukiwa wasee wa bigi. So hakuna msee ati ametukazia, ati ametuambia ametupea simu ati shikeni hivi tukaona vitu hapo.
Tuko na gonorrhea.
Hizo ni vitu sisi tumechagua one thing. Sawa? The other thing ni Nairobi mmeipea sifa ya Nairobi unaweza have sex na anyone. Si ndio?
That's true.
Na imeimbwa hadi na Sauti Sol.
Hiyo ndio culture hiyo. Hiyo ndo culture iko like ati wewe unaishi na hata kama unasoma history unaweza sikia kitambo wao akina Karen, hawa wenye Karen imenemiwa after Karen Blixen.
Oh, that's
Hizo time wakisema,
Man,
bosi.
si ni kweli?
Kichwa history, eh.
Ama ODM walikuwa na kama Nairobi juu Nairobi ilikuwa
Walikuwa wanafanya tourism ya kuleta wasee kutoka huko wakuje huku kulana. Kulana Nairobi.
kukulana, kulikuwa na hizo mahawasi walikuwa na kulana.
Hiyo ndio ilikuwa kazi yao.
Walai, maoji.
Hiyo ndio ilikuwa kazi yake wazungu, unaona?
Hiyo ndio ilikuwa kazi yao. Hiyo ndio ilikuwa inafanya wakapata do. Hiyo ndio ilifanya wamenunua mashamba hivyo wako na
Karen.
Exactly. So unaona hawa wasee wote like
Which
Usikie hata hiyo bro.
wasee ni kitu ilianza kitambo, la sasa watu wameanza kunormalize Nairobi, ati Nairobi inamaanisha si lazima ukuwe na msee mmoja, si ndio?
means ni kitu tu ilianza kitambo.
Haya.
Ni chain.
Wasee huku nje wameogopa mimba kushinda maugonjwa, si ndio?
Kweli, kweli.
So P2 zinauzwa sana kuliko makondiko. Ukweli uongo?
Kweli, kweli bro.
Ukweli, ukweli.
So ni Kanairo, ni vile watu wameamua. Acheni
But
By the way,
kusafisha.
si Kanairo pekee, ni culture sasa ishaingia, iko deep rooted kila mahali.
unakumbuka sijui ni 80s ama ni 90s kulikuwa na outbreak.
But sasa Kanairo watu, siku Kanairo ndo tumehitiwa na gonorrhea kwa sababu watu wamenormalize hiyo kitu sana hapa.
But ukedi imegonga wapi zaidi? Nakuru. Kumaanisha so unaona kama juzi tulikuwa tunaona venye Nakuru ukedi imekuwa mob.
Kwa rampant.
So huko tunaangalia huko ni ukedi imegonga, oh, imegonga wapi?
Karibisha hiyo mic.
Imegonga hiyo Nax. Kanairo ni gonorrhea. LD ni nini? Maybe ni syphilis. Coast
Kisumu.
Kisumu kwanza.
tunaangalia nini? Kwanza Kisumu, unaona? So iko kila mahali, nyamaza.
Bosi yangu sema kwanza, sema tu Kisumu.
By the way, mlami
Unaniingilia tu live live.
Unaona?
Kisumu cha ujinga.
Unaona?
na anasema hivyo akikuangalia.
Tukuje Central.
Bado usiniangalia mimi ni Kisumu.
Unaona?
Wacha
Unaona? So bro, iko kila mahali.
That's true.
So hatuwezi sema ati ni Kanairo peke yake. Hata sasa ukienda place kama Nax, mi nakumbuka nikienda Kisumu time fulani.
Costo.
Juu ile sifa tumeishi kusikia juu ya Kisumu ati magalde moto wanakonga ni kama wako na ukedi. So hata ukienda Kisumu pale hata kusalimia msee unasikia unajitisha yani.
Kweli. Unajitisha.
Unaona?
Umekula pweza lakini huwezi cheza.
Huwezi cheza pale bro.
Umepiga ujipawa.
Unaona? Labda ubebe tu dessert yako uende nayo huko hivyo brother.
Bana. Ama upige klingi.
Unaona? Haiwezi.
Road trip umeitoa Nairobi.
Yes, unaona?
Eh.
But sasa hivi venye kuko, okay, mimi naweza sema ni immorality brother. Unaona? The level of immorality tena I think imeanzia wazi.
Na hizi vitu watu udilaje nazo, cause nakumbuka
Unaona venye tu umesema hata si wazai wetu, maguka zetu.
Bana.
Unaona?
sijui ni 80s ama ni 90s kulikuwa na outbreak ya syphilis US.
Imeingia
Sijui ni 80s ama ni when. Si vitu zina happen saa, ni vitu zimekuwa
Tumekuwa
ni vitu but sasa unasikia ya
zikihappen down the line.
Na ni kwa nini sasa imekuwa rampant?
saa hii hata UN inaitwa Super Buddha, kumaanisha hauponi,
Bana, inashika
Aisikii dawa
unasonga.
hadi kidney.
yoyote. Aisikii dawa yoyote.
Unasonga hii super gonorrhea
Nini hiyo?
Hiyo gonorrhea inashika hadi kidney.
haina madre.
Bana, inashika
Aisikii dawa yoyote.
Unazidi.
hiyo pipe ya kukojoa ina affect hiyo yote, inakula, yani inakukula deep. From dem anakuwa saa hata hawezi pata mtoi anymore.
Sasa Ngeusa anataka tu kubonywa saa yote juu anasikia anataka kuingiza kujikuna mzee.
Kujikuna.
Sasa we nyi maboys tu mko pale tu.
Unadhani unatekeleza.
Unataka si ndio tekeleza.
Kumbe
Bado ndo anajitekeleza.
Kumbe anataka kukunwa.
Na sasa unajua sasa lazima atafute boys amkune kwa sababu vile sasa kuna kiangazi, cucumber zimei na
Bana,
Bas.
macourgette. Sasa lazima tu sasa wewe ukiona tu anasema nataka kuja juu, unajua ni juu ajifikii.
Anataka kukunwa.
Nataka kujisukuma.
Anajipiga tu. Mimi kuna boys wangu fulani nikiishi kwa ka bed sitter. Huyu kijana alikuwa anashindwa.
Kwani ni last year?
Huyu kijana bosi, mimi ni mtu naishi 5 bedroom. Sasa huyu Ultman, huyu boys wangu alikuwa na something very strange. Kila time akitaka kukojoa na kuja kukojoa kwa choo yangu. Najiuliza mbona huyu boys akojoe kwa choo yake? And then unajua ni wale wasi wanaishi na familia kwa ka one bedroom. Unaona? So hataki kukojoa kwa choo yake, mama aone amsikie akigroan huko nyuma. Sasa ulikuwa unapata ako tu hivi. Anakuja kwa choo, unasikia tu sauti. Nashindwa rada, huyu boys.
Kwa choo yako.
Kwa choo ya mine. Najiuliza formation. Hadi siku nyingine nikamwambia buda, kama una beat meat kwa toilet ya mine nini?
So enda ufanye hizo shughuli nje.
Na wewe kwani unaenda kusikiza kenye mtu anafanya kwa choo?
Zi, unajua anaduna nguvu na ni bed sitter. Kwani si
Ni bed
Oh.
bed sitter, kwani wewe nini wewe?
sitter.
Oh, sawa.
Bed sitter yako na bedroom nini?
Ah, Mimi bro, mimi na kama bed sitter nini?
Cha hizo. Sasa wewe najua ulianza 6 bedroom. Sasa
Hata haezi toshea bed sitter.
bana huyu fulani unajua hiyo.
Haezi geuka.
Megonga sufuria huko sasa.
Chuma iko kwa nare.
Sikia huyu Yutman. Nilikuwa nashindwa kwa nini unajua sasa shida moja yenye hii kitu sasa imeanza kukua hivi mbaya. That's when naambia hii story. It's because people are so afraid to talk about it to an extent. The moment you say it's too late, it has eaten every like essential part of your dick, right? Mbona ncheki hivyo, unagwaya nini?
Hapana.
Sasa huyu jamaa alikuwa ameingia choo. Nashindwa huyu jamaa rada. So siku ingine akaenda choo, akatoka. So magizani hadi alikuwa kuja usiku. Sasa siku ingine, si ananoka anaingia.
Kwani ufungi nyumba?
So siku ingine akaingia.
Na hizi nyoro huko nje kwa
Mi hata sijui kwa nini hakuwa anaweza fanya hivyo. Lakini unajua hiyo area ilikuwa enclosed and then huwezi nyora kila mahali juu watchman tu ako hapo rada. And then ile place yenye iko na makabros.
well brother kubonya.
So ile saa hizo nimetulia, asubuhi naenda choo naona damu kwa surface ya choo. Nikabidi nimemuita. Nikamwambia Buda, wewe ndio ulikuwa kwa choo yangu rada. Na una denki damu ni nini inaendelea hapa? Akaniambia bro, kusema ukweli manze naumia. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia nasikia uchungu. Nikamwambia ni nini mbaya? Mzee si akatoa trao. Bro, machungwa. Bengo moja, ball moja imekuwa machungwa ni massive. Nikamwambia hii ni nini? Sijaona shughuli kai. Twende usi mzae. Hii ni baddest. Nikamwambia tukaenda usi, madoki waliitana. Hii siwezi tibu, acha niite madaktari. Madaktari wameitana mzee. Jamaa amekuwa akitoa usaa pass, inatoka na hiyo mkojo.
Usa.
Akikojoa anasema anasikia ni kama anadungwa na uma huko ndani, unacheki? Sasa ndo kijana aponi ilitake karibu 1 month. Ma antibiotics alikuwa anapewa madawa hivi kaa githeri. Madawa kibao. Sasa ngori ni alikuwa anatembea normal ndio wife asione. Lakini sasa inamuumiza, anasema anaenda job, kumbe ndi job anaenda kwa movie shop ingine ilikuwa hapo hivyo mtaa. Ndio anakaa kwa movie shop.
Kwani na wife yake kwani hataki ku
Wife wake atoki.
Kwani wife yake buying movie?
kwani hata si movie,
Exactly.
Adai.
Wacha hata movie.
kwani wife yake hataki kuchapwa vitu?
Wife wake alikuwa wife wake alikuwa anaenda ku ati hata huyo doki mmoja alimuuliza, wife wako hata kuguziguzi.
Zi, wanaishi kwa keja na wachapani.
Ati alikuwa gana anatoa wo.
Akuvalisha hivi, ai brother, ati wo aje.
Alikuwa gajo anakasirika, anamwambia jo mimi nimechoka, nataka kulala, nimetoka kazi.
Na gali makaushwa siku mbili brother anakutoka brother.
Sasa hiyo ndo sasa, lakini
Ama ni
Ataenda
unajua sasa
uongo? Ama
Ni
anoka hapo next,
nimesema
kweli by the way.
atafute,
ni uongo?
Adai kwanza.
ataenda.
Gali ndo ati boys wewe ndo unamkausha.
bana.
Kwani kuna kichwa mzuri?
Lakini sasa unajua pia udema sasa pia ni career. Unajua mademu kwa career for a while.
Oh, sasa juu alikuwa amechapa chapa vitu before.
Of course, before sasa ikue worse.
Sasa dem tu anasikia tu ku.
Bana, hadi ikabidi nimeitoa Charlie Hussein machozi juu. Alikuwa tu anatoa machozi tu. Na shindo sana lia na tumekaa tu tuna watch movie. Bana, lakini alisuffer. So what I'm trying to say, mbaya.
Ilikuwa SGR.
Hiyo ndio siku yangu ya kwanza kuona hiyo stuff. Huyo doki alikuwa anasema mbona rafiki yako anaumia hivi na huwezi msaidia? Naambia mimi nilijua, no wonder nimemleta. Kwa sababu nilijua tu juzi ana
Tena asubuhi unaenda una denki kwa hiyo choo brother.
bana bana.
Wewe ungepata gonorrhea haga.
Ingekuwa kesi. Aga tungefurahi hivi kiboi. Lakini unajua ni juu tuna ningepiga nduru. Unakaa tu hivi kwa nini? Kwa keja. Wazao mzee rada.
Na mata watu hawezi panda senke.
Na matu tutakaaje sasa kwa macho?
Hata utapandaje senke?
Unapanda mati kiwa imejaa.
Javelin hapo.
Hawezi kaa chini.
Na watu wakishuka akugonge hivi.
Wasa wakiwa unaambia, ah, niko sawa brother.
Wacha hata mimi nashuka hapa.
Anashuka pia mimi hapa. Lakini ushiku nasema hapana, nimekaa chini sana.
Wacha.
Kazi yangu ni ya kukaa. Acha nisimame.
Sasa unasema pia nini? So hiyo stuff it's very delicate. Maguys wanafaa waiongelee. People fear. Hakuna mse mwenye anaweza wewe si unaniambia kuna
But unajua venye unacheki venye nimesema, hii inaletwa juu ya immorality na inaanzanga na wazae. Unaona pale mtaa mtoi ana grow. Mzae, unajua sisi kama Afrika sijui ilifika point hatuongeleshi watoi wetu. Ikishaanza pale unajua Shule everywhere, shule inaanzanga kwa mzazi, bro. Haianzi kwa mwalimu. Inaanzianga home, then inaenda chuo, pale chuo. But siku hizi walimu wameachiwa responsibility yote.
True, true.
Unaona? Watoi hawajui difference ya vitu mingi. So unaona mzae akishakalisha mtoi chini amwambie ni aje, iko hivi na hivi, kuna hii kitu inaitwa kondiko, na ukigrow utaanza kudevelop tunyonyo ama utaanza kugrow, uanze kubreak voice.
Pubic hair nini.
Yani usingojee afike class 6 aingie hiyo topic alan. Ni unamprepare, unamwambia hata ukiingia class 6 kuna reproduction, kuna hizi na hizi, utakuwa dem. Unaona sasa saa hii unafaa unaona kama saa hii African tradition ilikuwa mangeus wanakaa huko, maboys wanakaa huko.
Na mokoro. They talk.
Unaona? Maboys wanaenda wanakaa kivyao, mademu wanakaa kivyao. Watu wanaanza kujua ikifika age fulani tuna separate, una circumcise. Either kama ilikuwa madem kama wao pia wana circumcise juu ilikuwa African tradition, then wanaseparatiwa. Unaona? Unajua hawa wakikaa pamoja wanaweza dhigidhana. Siku hizi ni makesi ngapi tunasikia ati watoto wamefunga shule pale Murang'a, wameshikwa keno kwa nyumba, wamekaa 3 days wakikatana.
Oji. Bana, bana.
Unaona? Huyu the same chali maybe ako na dem ako college, aende achape vitu.
Apate gonorrhea.
Huyu dem ako college ako na sponyo. No sponyo ako na chain ya madem kama 8.
Bana.
Na hao madem bado wako na machali.
Nao madem bado wako na maboys. Nao machali bado wanakata.
Na machali wako na yeah.
Bana.
Bana.
Unaona?
Yaani ni Nairobi.
Ni web, ni kanairo, unaona?
Ni Kanairo.
Ni kanairo yani, unaona?
Ni tusaidiane si wote. Unajua siku hizi hata sex imekuwa kama salamu. Sasa hata si big deal.
Siku hizi watu wanapatana, hey, we meet for coffee the following day, can we meet
Siku ya kwanza.
Let's fuck.
for coffee again? Coffee siku hizi ni kupigana kendo. Hakuna sijui nini, mimi hawezi nisikiza.
Mama kwa akwambia anaenda coffee gani?
Aha, aje. Coffee gani bro?
Huwezi kunywa hapa kwa nyumba.
Na umenunua Nescafe kwa nyumba.
Ai, si muonge naye kwa tenje, ni nini hiyo mnaenda kupatana na chali muonge kwa coffee mkikunywa mkiwa wawili mkiangaliana hivi.
Eh?
Mimi hawezi nisikiza brother.
Na umembaia chupa mzima ya granulated.
Iko pale mtaa imepigwa Arabica pale imetoka Ethiopia.
Si akunywe kwa nyumba.
Hataki hiyo, anataka kuchapia.
Lakini
Ai bro.
ya Java.
Sasa unaona ni web yani inaenda pale.
Kweli, kweli, kweli.
Ni
Yani by the time Kanairo na ka hivi
Which means
hiyo cycle iko, eh.
hiyo cycle, ai brother. Utapata traces zako za mate ziko huko Embakasi ndani.
bana. Lakini sasa hii unajua imekuwa hadi sasa imekuwa immorality imego so deep to an extent unapata mamjamaa, unapata bwana wa mtu ni boyfriend ya mtu. Sijui kama una get.
Si ndio?
Ile design sasa hadi sasa imekuwa unapata sonko kwa corporate company huku tu Kenya.
Si ni ile time ulisema uliona budako akitumwa na mdemu ulikuwa mnasoma naye kwa moja. Akitumwa glass.
Ona bonga
Akitumwa glass, mzae wako nikwambia boss, acha hizo.
aje, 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 aje.
Ule demu ulikuwa mnachop naye akituma mbuyo wake akamwambia ati alete glass, akimuita Han, na mzae wako karibu 60 na wewe mdemu ako sijui 24.
Ati huyo demu anaambia budako kuna na ujinga mingi.
Si venye amesema bwana ya mtu ni chali ya mtu. Huyo ni kama ile story ya mbuyu wako.
Mi
Si unakumbuka?
Demu rika yako anaambia budako hivyo ati tunakuwaga na ufala haki.
manze,
Imagine.
Si budangu mtu wangu.
Ni mzaa, acha hizo brother.
Buda mzee wangu ni mtu anajiheshimu. Kitu nataka kusema gayism imefika.
mi kuna story nilionaga, kuna story nilisomaga ati mdem anasema venye bwanake ni msee mpoa, anaga mambo ya kwenda club, anaga mambo ya madem, nini nini. Yeye huchill tu na maboys, wanakam over, anacheza PS and all that. So time fulani akahappen akakam mapema than usual. So alikuwa ameenda na madem mabeste zake, akakam akapata hazi yake na maboys wake wamechill tu, lakini hazi yake ako maji mbaya. Alafu boys wa hazi yake akaanza kumkatia. So ile anashindwa, ai, rada gani, mbona una feel free hivyo na mimi, mbona kwani uheshimu na unajua hazi
Boys.
Boy, huyo.
yangu ni beste yako nini nini. So si anajaribu, ni maboys tu.
Na ni boys, boys.
Huyu buda akamwambia, wewe nini unaniambia nini na mtu wako si mkula mpaka haga, alafu akamwonyesha mpaka video
What the fuck, man. So girl ndo anaoneshwa.
wakizama huyu mtu wake anaonyeshwa na huyo buda.
Wife.
So yeye anatoka akijua mtu wake anaga ati hizo mambo mambo, ati hata endagi klabu nini, kumbe ni Batman.
Ni Batman.
Hiyo kusema watu
PS.
Chichi man.
Hiyo PS.
nimeenda kucheza PS na nani ndo wanageuziana.
Hata wale wakisi wale maboy fulani kwa social media. Ati hao huendaga kwa kucheza pamoja nini, mademo hata wanajua. Kumbe hao maboy wakiwa wanne uzamana. Unakumbuka hiyo video fulani?
Ili trend fulani.
Ili trend hadi bana for some yo.
Awesome. But hii kitu
Sasa walikuwa wanauliza ni powers wanapewa ama unajua pia kuna hizi ma rituals. Unajua hizi vitu zinakuwaga di rituals.
Hakuna ritual ya kunyanduana, brother, tafadhali. That is unnatural.
Sidanganya watu.
Hakusidanganya watu, brother, tafadhali.
Walai. Lakini mimi niliona hiyo stuff.
Hakuna ritual ya kunyanduana, maboy.
But
Kwanza tuseme it is unnatural. Brother, hata utaipata simba ikinyandua simba.
Na ile simba fulani ilikuwa inanyandua ile simba.
ile
Hakuna, hiyo ilikuwa hakuna, brother. Hakuna simba fulani gani.
Ile yenye nani alizusha. Unakumbuka hiyo siku nani akisema wazungu anaitwa nani?
nisikie hiyo.
Ezekiel. Ezekiel Mutua, zile masimba mbili zilikuwa zinanyanduana National Park.
Okay, it is all unnatural. Niambie ni kazi gani? Ushaona ndovu bull kinyandua bull ingine?
Haijai.
Tusiongee vitu zenye haziko, brother.
Haziko. But sahii si
Charlie anasema hadi alikuwa anasema kitu.
But hii kitu naona imekuwa normalized sana na society yani. Sasa hebu niambie movie tu moja yenye ushaiona, hata latest movie umeona saa hii yenye ina support gayism. Cause ni ngumu sana tu uone ukae tu chini uone movie tu yani wase straight yani normal tu yani.
normal. Yeah. Kwanza hizi mpya mpya ngumu.
Movie zote saa hii, hata ukiingia Netflix unakonga umeambiwa LGBTQ. Sawa? Saa hii Netflix as we speak wana promote vitu tatu: uhomo, violence na nini ingine, brother? We ni mtu wa social media.
Na si uniambie.
Ama uko blinded, hujui nini inaendelea pale kwa media?
Si mimi najua LGBTQ kupush agenda violence.
Violence. Saa hii wanaonesha kudedi si kitu bigi. Naweza kam nichukue kisu nikudheshe na nizidi.
Na hiyo ni normal.
Hata ukinikosea tu hivi kidogo na kumada. Unaona?
Violence.
Wanataka kuileta into biblical, sorry, into time ya Sodom and Gomorrah. Yani watu walikuwa unruly. Unaona? Ati anything inge happen, watu walikuwa wananyanduana kwa street venye Bible huandika. Unapata sijui mjamaa ameshika beberu ama mjamaa ameshika mbori. So unaona hizo ndio vitu zinaoneshwa saa hii.
Sahi, yeah. Yo,
Hizo ndio vitu zinapromotiwa.
but wewe unakatsika na hiyo story ya magayism.
Bro, mi ni Mwafrika bana. Mbona nisikatike na hiyo story? Si ndio nakwambia it is a natural, bro.
Kwa nini? Kwa nini nakukatsia?
It is a natural act.
Oh, because it's unnatural.
Two, it is not in our genes, brother, haiko. Hii ya Waafrika, acha nikwambie, ni ya kujiekea.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje hiyo story? Wewe unaonaje hiyo story, bro?
Jamaa amejam.
Ngoja kwanza Drew atuambie.
Mimi bora unikaribie, we mambo yako fanyia huko.
Bro, si issue na kukaribia. Kuna wewe as a person amesema bora usimkaribie, but tunamuuliza wewe unafilaje juu ya hii story?
Ngoja kwanza yeye amesema bora usimkaribie.
Mimi mambo ya watu wawili
Kumaanisha you're okay with it, bora asikushike
Kenya wanafanya wafanye, mimi sitakataa, lakini pande yangu
On the same lines now.
starehe yake ni yake,
On the same
ya
huwezi mforce
lines now.
kunyanduliwa. But sasa unajua one thing kitu inafanya tusikie tunakatsika ni, sorry to say, but that society ina paint it on our face.
Ngoja, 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 Chalu unasemaje?
Bro, si lazima utuoneshe unanyanduliwa. Si lazima utuoneshe weni. Pia sisi
Wewe ni
Ishi life yako wewe.
hatuoneshanangi venye si unyandua magaldem. We ni boys, sawa? Unataka kutu highlight kuja hapa na ma high heels sijui nini. Bro, fanya hizo vitu ukiwa na magay wenzako. Ukienda pale kwa society, brother, ndio maana watu hawaitaki. It is unnatural. Kwani unadhani, okay, siwezi linganisha na watu wa shada, but mimi nadhani watu huvuta shada chini ya maji ni illegal, na watu wanavuta shada ni wengi sana, brother. So unadhani watu wanafanya hiyo uchichima ni wangapi, brother? Vitu zinafanywa kwa giza ni mingi zenye kuliko venye zinafanywa kwa
Bao.
kwa light.
light.
Mlami unasemaje?
Na mi na agree na hiyo kidogo before Mlami aongee. Mi na agree na hiyo ya kuiforce on us ndio kitu ni, ndio part ni bo.
Thank you.
Ingekuwa uniforce ama uiforce on us sawa, kwa sababu hatujui what cost, okay, hatujui what brought about it, ni lifestyle yako, we enjoy, jibambe. Lakini imaanishi ukuje kuirub on our faces ati kuiforce, unaforce hiyo agenda sana.
Rabbit on
Ni ungeifanya probably ungeifanya chini ya maji, hata hakuna mtu angekuwa against wewe.
Mali mi nasemaje? Mi venye naona hii mambo.
First of all, hakuna mse mwenye anafaa kuwe ana dedi in any part of this world kwa sababu ya decision yake kwa life. Wacha nibonge.
Kama unasema kama nani amededi?
Kuna wase, unapataga wase wanapiga wase nini, vitu kama hizo zi happen. Unapiga msee, unakuwa nini. Kitu yenye mi nasema ni we as Africans, we need to indulge in something that we understand, right?
Unataka kusema story ya
If you want to sleep with a man, that is your own problem. But now you need to understand what you're doing. I'm sure very 100% wanajua it's unnatural. They know. Si ati ni watu wa stupid, ni watu wamesoma hata kukushinda, unaona? Lakini
watu wananyanduana wamesoma kuniliko. So wamesoma science gani hiyo?
sikia, wacha nimalize.
Mpaka wameenda sasa kwa mama boy child brother.
Hizo wazi. Wacha nikwambie. Hii kitu unajua hata si ati ilikuwa inafanyika juzi. Ukiangalia kwa Bible, Old Testament.
Ehe.
But wacha kwanza nimalize. So kitu yenye na oppose na it's not supposed to be ni number one.
Ngoja, ulikuwa unasema kwa Bible.
Sikia, number one. Ngoja kwanza nimalize.
Bible ni ngoja, umesema story ya Bible, nataka kwanza uiquote.
Number one. Ngoja. Number one. Anytime unakuja kuonyesha LGBTQ same sex to our young kids, then now you're becoming personal, right? Sasa hapo umeanza kuinfringe on our rights. Unaona, wewe unataka tukurespect, pia wewe respect our families, right? The way I'm taking care of my child is the way I want. Ukiniekea kwa Nickelodeon, uniekee kwa YouTube Kids, then you're infringing my child's right. Unaona, you are imposing something that is not, you know, it's not the value that I want for my child. Hapo ni makosa. Unaget? Number two, if accepting same sex inaitwanga queer group, si ndio? So wanajita queer. Queer means something that is different, si ndio? Strange. Right now they have a community in the US. Na pia kwa hiyo queer organization kuna hadi paka. Mtoto amejiidentify as a cat. Yeye ni paka na akienda shule ana miao. Na mwalimu hafai kumwambia anything.
Sasa hiyo ni upuzi.
Exactly. So ndo nasema anytime we indulge in something, we need to understand it, right? If inakubamba and you feel like you want to sleep with a man, ukipenetrate your nyuma you feel good, then it's okay. If you feel as a woman you need to ride another woman for you to feel good, that is your own prerogative, right?
Cheki brother, acha nikwambie kitu.
Si ndio? Ama mnaonaje?
Acha.
Hata
Sikia watu, okay. Agenda hapa ni kuongelea hiyo story, si ndio? Kama tunaweza accept ama kama we as a person, on a personal level note view, kama una accept story ya uchichi man.
Level. Kuaccept mimi kukua gay ama kuaccept
As in you accept
Hapana.
wako kwa community.
the nini?
So wewe kama utaki mtoi wako rights zake zivioletiwe, inaanza na kwanza kukata hiyo story brother.
Yeah.
Hakuna venye unasema bora asinishike, and the same guy ndio labda amehit TikTok. Siku hizi watu wetu wanataka kufanya TikTok video. Utapata na mtoi yako class 6 anakwambia, anakupressure daily mtoi, "Mom, I
Unajua kitu iko in a very thin line, si ndio? Watch.
want to have a phone to do challenge.
Kuna challenge fulani.
All my friends are doing that challenge." Na labda ni challenge iko pale US ni ya machichi man. Unajua siku hizi hata venye kuvaa, siku hizi maboy anapiga mahandbag. Utapatana na boy ameweka veve, yani iko na tushada na tufegi, unamwambia ni handbag, lakini ameweka vitu zake za kidume. Lakini ukweli hiyo ni man pass. Kama leo nilikuwa naambia boy wangu, hapana, usiconfuse vitu bro, acha kuwa fala.
Sasa wewe juu uko na nywele, wewe ni dem. Okay. Sawa.
Hii ni dread brother.
Na ni dreadlocks.
Hii si sky maboy wanaweka mapisi, wanaweka zile sijui nini.
Na wale wenye wanaweka, na wale wanatoboa masikio.
Mawig, eh?
Kutoboa masikio ni kitu imekuwa in the African society.
Okay.
Piercing imekuwa.
Which means
Piercing imekuwa, but una pierce nini nafanya upierce brother?
Exactly. What is the motive behind?
So unaona wewe labda unaona pale kuna celeb pale anakuanga US anapiga piece za green, blue, yellow. We December unakaa hivi unafikiria venye unataka kupiga hizo mapisi
Na huyo ndo role model.
Kuchocha ocha.
kuchocha pale ocha, ocha ama pia mtaa. Na niko like mi saa hii mi nastuka juu Nastuka nikiona galdem anatembea na boy ako na mapiece, na huyo ndo anamuita akiwa chali yake.
Huo ndio pillar of the house.
Man, tunaingia in a era of simps, na huyu utaniambia brother, chali anataka kujieka kama dem.
Hiyo naye ni kweli.
Yani hii ni culture haikuwa, but imegrow so fast. Unaona maboy wenye wako sai maybe from the age of 11 to around 24, sai wote wanataka kuweka piece, wanataka na hiyo ni sorry to say, people who are doing that in the US wengi ni machichi man. Hizo kufanya ati sijui piece unaweka za green na wewe ni boy, kuna agenda. Ni kama venye sagi nilianza kutokea in the black community. Unajua watu wanaangalia the black community sana, juu hao ni watu watakikani pale States, unaona? Walami wameishi kunyanduana. Sorry to say, the western community, white people, wananyanduananga, hiyo ni kawaida yao.
Hawako poa nao.
So walisema lazima pia wailete huku, and sahi as we speak, the world agenda venye mi nimekuwa nikichambua, najua uhomo, it is a way of reducing the population. Unaona, it is one way of reducing the population, juu sahi wanasema in the next 50 years 40% of people will be gay, kumaanisha hakutakuwa na watu wana
Unaonaje hiyo maneno? Hakuna
Procreation.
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 Unaona, wameweka ma CD, wameweka hizo vitu, wanaweka nini, vasectomy. Yani it's a way wanaweka diseases sana, world agenda, makorona, sijui wanaleta nini, wanaleta gayism.
Okay. Una resonate na hiyo maneno?
Gayism is still part of the agenda, bro.
Mi naona okay, ni ukweli venye wanaforce hizo agenda,
Wanaziforce.
but okay, unasikiaga tu the same way mse anakuambia, "Hey, mi nikitaka kuomoka tu ndaenda pale ni hey, nichukue kisaini niseme LGBT nipate wazungu wanifund."
Upigwe mado.
Exactly, ni kwa sababu inajulikana wana push hizo vitu.
Yeah.
What are they trying to tell us?
Yeah, that is that it's mischievous.
It's called an agenda.
Yeah, it's an agenda and it's very mischievous.
That's an agenda.
Si ndio?
And how do I, na swali moja with how do we go against this
Values.
hii agenda yenye tunaforciwa, inarabiwa na sisi tunaikubali tu as black people?
Unaona sasa, the thing is, unaona sasa watu, sorry to say or without any apologies, sisi ndio okay, we si anti-gay, we unawasupport, which is your thing, sawa?
How do we
So mimi personally ni anti, and it will start with us.
Wacha nikwambie. Mimi
Kama unataka kukeep your culture, unajua itakuslap kwa uso yako, brother. Siku yenye kipi yako hiyo kihe yako itakuja ikwambie, "Papa, you know I think I swing both sides."
mtu
Unamwangalia hivi unashindwa wa unamuuliza, "Have you told your mother?"
Where did I go wrong?
"Yeah, I told her 3 months ago."
unapata.
Unasikia unashindwa mbona madhake hajakwambia, juu anaogopa. Unaona, na we labda ndio ulikuwa pale ndumu ukisema, "Mimi mtoto wangu, mtoto wangu."
So swali yangu ni, so unaweza kanda msegei ukimpata sasa, unaweza muwai ama unaweza taka kufanyaje ndo aache hiyo story arudi normal?
Hauwezi change mtu ameanza kunyanduliwa, brother. Hauwezi change mse ameshaonja hiyo kitu, brother. Mtu
Sawa, acha nikuulize
So
ameshafungua boot.
in the same breath, kama huwezi change huo msee, mbona ui accept?
utafanyaje?
Ndio nasema mimi si accept. Ndio nasema itaanza kuchange na watu wenye ni anti.
Ile.
Unaona, sisi ni anti. Unaona, inaanza na sisi. Huwa amesema tutaireduce aje wenye wamebaki, wenye wako straight kama sisi, juu tuko na watu wana come up, ni kuwa show the right way and the right African virtues, 'cause bro, it was a taboo Mwafrika, which was rare, brother.
Way.
Ni kama kuona zebra albino, ilikuwa haifanyiki huku Afrika.
True.
But sahii watu wako like, hata President Museveni ameikataa, Unye ameikataa, Ruto ameikataa, President wa ni Zimbabwe ama ni mgani ameikataa, huyu wa Libya Gaddafi, bro, ungepatikana unakatwa njwanga.
President wote Ruto amekataa, bana. Former.
Unamadwa.
Sudan ukipatikana unamadwa. Nini inafanya tutake kukua kama hizi ma first world countries, brother? Si lazima.
Si lazima.
Unaona ukipushin kwa sahi as we speak hata
But mi naona tunaweza advocate without killing anyone.
Yeah, actually that's the point,
No.
Yeah, sure.
yeah.
okay, ndio nimeuliza earlier, who has been killed, brother?
Tunaweza advocate, ndio na try kusema unaona this is how it happens.
If you want to talk about whatever happened, it was a love triangle of three men.
No. Mi hata siongelelei Chiloba.
Tafadhali, hiyo ndo nataka kupush, hiyo ndo nataka kuongelea.
Wazi,
Killed, who has been killed? Hakuna bro, hakuna mtu amemadwa.
wacha nikwambie, unataka kuniambia hakuna mzee ashaipigwa?
Bro, it is very rare cases.
Like sikia,
Unashinda ukisema mse ameuliwa, sema nani?
UG si wamekuwa wakitoroka.
Pia mi ningekuwa UG, pia mi nawasaidia kuwa mada, brother.
Mi niko na remedy.
Remedy ni gani?
Unaona hivyo vile wana push gayism.
Tuna push
Ama LGBTQ, sina si to push polygamy from our end.
polygamy.
Imagine.
Kama tunaweza push polygamy.
We make sure to push polygamy zipatane mbele.
Yaani sasa ni kuzalisha mabibi 50.
Mlami anatuonesha venye polygamy is wrong.
Ana polygamy ni mbaya. Sasa hapo ndio ni
Anatuonesha venye polygamy is wrong. Na sorry, hata sijui kwa nini nasema sorry.
wacha huyu mse amalize.
No, okay, sawa.
Ndio nasema sasa sita push polygamy.
Pole bro.
Mwenye anataka kubaki pande hiyo ingine pia is best, lakini sasa pia si tudominate watu wetu wakigrow, tunaonyesha mzaane kabisa, na unafaa kuoa kama mabibi wanne ndio msiishi.
Na pusi iheshimiwe.
Bas.
Ndio usiishi, unaona? Lakini turudishe hiyo ni shika.
Mpopulate.
Nyi maboys mmewatch series inaitwa Alpha Males kwa nini Netflix, si ndio?
Mi nimeiwatch. Ah, mi nimeiwatch.
Sijaiona.
Ni kali sana,
Ni bad
Ni kali.
mnafaa muwatch hiyo stuff, mnafaa muwatch.
eh.
Hata nilikuwa nimehope tutaiwatch, nilikuwa nimesema ndani kwa group muiwatch before to shoot hii podcast, but hii nini,
But uko right.
Yes,
but tutaongelelea next episode. Tuta touch base tu na hili
kwanza tutatafuta mmoja tumlete hapo akae karibu na Jeff hapo.
Wakae hapo na Jeff.
Tichiman.
Eh,
Bana mbonge.
Tichiman. Ani mimi na Tichiman tubonge.
mbonge.
Akwambie side yake wewe,
Akiwa wapi?
Si hapo
Labda tupige
hapo hapo.
kando yako.
Zoom laptop ikiwa hapa tukiona. Lakini si ati ya live live hapa brother.
Lakini si live live.
Kwani atafanya nini?
Akae huku.
Atakula elbow lakini yenyewe hapana na joke yenyewe. Msinichukie. Naweza chukiwa, sina noma by the way.
Wataku cancel.
Watakucancel. So umse amesema umse bana utaenda US wewe.
Sina noma. Naweza nyimwa hadi visa. Wewe sitaenda US.
But kitu yenye ina happen, kitu ina
Ah, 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 by the way, eh.
Si ni kitu iko brother, ama ujue hiyo ni kitu inaendelea saa hii?
happen, kitu ina happen. Nani amesema poa? Umse amesema poa. Amesemaje? Sahi the only way ya ku antagonize your story ni kuadvocate for nini?
polygamy.
Polygamy. Na pia kuonyesha wajunia wetu.
But unajua polygamy sio as easy as you think. Unajua the reason why tuli fall out of polygamy so fast, juu polygamy was culture to Africans, eh?
Yeah.
And there was a way, there was a channel as ndio uweze kuwa polygamous. Sawa brother, lazima ungemalizia day moja kumlipia hizo mahari, ni lazima ungekuwa unafanya kazi, lazima ungekuwa a wealthy guy. Hizo mam days upate jamaa ako na wife moja bro, ana kakitu. Roho safi.
Huwezi mea.
Hiyo time ilikuwa ni sign of wealth.
Hiyo time ulikuwa unapata jamaa ako na yes, kukuwa na mawife ilikuwa sign of wealth,
Sign of wealth.
Jeff, wacha nikuulize, sahi sio basi tukianza sahi tutaanza kuencourage watu wetu kuwa na bidii, kuweka bidii ndio wakuwe wealthy.
unaona?
Wealth ni kitu poa.
Thank you. Ilikuwa hivyo. Africans, we were very hardworking brother. Very hardworking. Na unaona machali tulikuwa sisi tu imebithron iko yani ni God ametupatia hiyo ability brother.
Yeah.
Ametupatia hiyo ability. Unaweza kuwa na magaldem wa kinde the right way na uwaeke. But hakuna siku galdem moja atakuwa na maboi wa 10 na wa last.
Ai, ngumu.
Unaona? Sisi ndio head. Ndio hata iko kwa Old Testament bro. But as whatever ikaenda mlami nini akaenda kichange hizo mambo. Mlami ni mtu anataka to accept gayism kwa hiyo church community, but hayuko ready ku accept polygamy.
Polygamy.
Ako ready ku accept ati chali anaweza nyandua chali, but hataki mimi nikuwe na mawaifu wa 10. Ati hiyo ni mbaya kwa macho ya Mungu.
Hiyo ni mischievous.
Unaona? Na sahi as we speak US wana marry man and man. Yani wanaingia kwa church, that is unnatural bro. Yani wanaume wawili sahi kwa church wanaambia you may kiss the bride na wanapigana munju kwa kanisa.
Wanaenda hadi church.
But the same church hawezi peleka dem mara 5, pastor atakataa.
Wife wawili.
Atasema zi, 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 that is bad, you don't do that.
Hiyo Mungu amekataa.
Unaona? Mungu amekataa.
Mungu gani?
Unaona?
Parting shot, dakika ni 2.
But kitu yenye tunasema, let's advocate for what is right, which is biological right, in a good manner where female and male, hiyo ndo ni same sex, si ndio?
Aje.
In a very right way.
Opposite. Opposite.
Opposite. Umse ametupea kwanza a very good way to counter attack it is kukuwa na mawaifu wengi, unaona?
Bro, uko sure utalala kejani leo?
Unapushia agenda sana.
Naipush sana
Unaipush
Na una
lakini
tulia jo.
kakitu.
Ha?
boss yangu, unaona
Hauna kakitu.
Hauna kitu bro, ai, hiyo ni nini?
ni hii nini?
Simu imecrack.
Simu lazima utani hivi ndio.
Ai.
Eh.
Kazi Jeff.
Aya, but it was nice to wacha to respect lives, unaget, to respect other people's decisions, but you People wenye tuna respect your decisions pia respect our decisions.
Respect, yeah.
Tukisema tunataka polygamy, tukisema tutaki muanze kutuonyesha hizo mastaff kwa mbulu sana, ndio watu wetu manze waanze
Exactly.
Hauwezi prevent, bro.
kuachana.
Penye imefika huwezi.
I know right now tuwezi prevent, but pia sisi tunafaa tuanze anyway.
The only way ku prevent, unajua watu huchekelea warasta sana. Mtu akiingia pale kwa msitu, hakuna hata masonko wa watchingi TV, brother. Unajua hivyo?
Bana.
Madonga kabisa watchingi TV. Hiyo ni waste of time. Ni mtu wake asome kitabu, aende swimo, aende cricket, sijui nini.
Na venye uko na 72 inch hapo kwa keja.
Sina, brother, nilizima.
Uli
Watoi wanasomanga tu mambuku.
Parting shot yako Jeff.
Eh?
Parting shot yako.
parting shot. Malizie.
Ah, mi nime nice. Hii topic imekuwa tunaweza imaliza hadi tunaweza
Imekuwa best hapo sawa. Next episode tunaweza amua kuleta sasa wachanganuzi na wenye vikojozi vinavyofanana.
Charlie, unasemaje?
Mimi nasema umesema tuwezi prevent, ndio? But hiyo isitupe ile mentality ati juu tuwezi prevent acha iendelee ku happen.
Mi naeza sema back to what I always say. Despite labels, we are all humans. Treat each other with respect. Unataka nikuheshimu, niheshimu. Mi sitakuforce fanye vitu zangu, usiniforce fanye vitu zako. Tutreatiane kama humans. Uheshimu huyo msee na wewe uniheshimu, na mambo yako usiforce kwa watu. Kama ni wewe, it's not about us, it's you.
Yeah, that's true.
Leave it at that. Hiyo tu ndo kitu naweza sema. Hiyo mi sinaga noma juu mi sijui ni wewe, but siwezi kubadilisha, but usi nini on us.
Siwezi kubadilisha.
si rabbit.
We jibambie tu huko.
Unairabita na wafesa. But tutaongelea hiyo ingine next episode. Tuta try as much as possible.
So
Juu hii kitu ni lengthy.
Na majamaa mstrap up manze.
Na mstrap up by the way.
Mstrap up.
Hiyo manze wallahi.
Hiyo muhimu man.
wacha tufanye, but mi najua dawa ya nini hiyo stuff.
Bana, usiogope latex. Gonorrhea. Ni
So ndaeka link hapa chini
Hiyo ni siri, brother.
Tutaweka link hapo kwa description na
Ni watu watutafute, brother.
watu watafute bana.
tutafute.
Manas ni wanne, daktari ni moja na niyo anabonga.
Kweli, kweli.
So mi
Mi sina siguzi shughuli kaa hiyo.
nda explain hapo chini, but watu wacheze tu safe by the way.
Chezeni safe.
Ni jo, kuna kameme kana kwanga hapo kana kwanga popular sana, but kana kaga cliche.
Jipendeni man, jipendeni.
Ule msee anasemanga watakusifu sana vile uko na mademu, lakini madhako watakusifu siku moja. Asema amemaliza kikombe moja ya uji leo.
Venye
Unaona?
bana.
Kila msee akae tu rada, mambo yake
Ukiwa pale hosi.
Kweli.
haijipange fiti, yani si lazima, unajua.
Kweli.
So subscribe
Peace.
Si lazima tu do. Tunaweza enda una.
hapo, share.
But wamama wanalia na kushaga meno. Sahi latex ni tutumie.
Jo. Jo. Mlami.
Wazi. Steve hapa.
Drew.
Jeff.
Chalo hapo.